Kidogo wa mradi wa bonde la Msimbazi. Sisi tuliopo hapa ni wakazi wa serikali za mitaa 16 ambao wanasikitishwa na kitendo cha kuambiwa kwamba eti sisi tumeenda kuonyeshwa viwanja sehemu mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Hichi sio kitu cha kweli na tunakikanusha vikali, na kama kuna vitu vya namna hiyo basi ni vizuri wakaja kuongea na sisi ili tuweze kuona kwamba ni lini na nani huyu ambaye alienda kuangalia hivyo viwanja huko waliposema. Nyumba zilizofanyiwa tathmini ni hizo 3850. Lakini ndani yake kuna nyumba zingine ambazo zilizoongezeka ambazo hizo nazo tunazipinga na tumeshaiandikia mpaka TAKUKURU kuonyesha kwamba kuna nyumba zingine ambazo zimeongezwa ndani ya mradi ambazo sisi tunazifahamu. Sasa hizo kampuni zitakapokuja kukaa na sisi tutaambia nyumba ile pale imepiga picha mara tatu au mara mbili
Ni za kwao, zinaonyesha kila ulipopita mradi, malipo haya yanaonyesha hii ardhi, malipo ya ardhi, na haya ni ya serikali yenyewe.
kila sehemu.
Sasa wanataka kulipa watu wakati ardhi hawajalipa, hawajasema pia au kutuambia kwamba tunawalipa haya majengo yenu, ardhi tutakuja kupima tena ili tuwalipe. Kwa hiyo wao wanataka kulipa, wanasema hela wameongeza ya ardhi iko momo, sijui ya nini iko momo. Umeona, kwa sababu mfumo wao wa malipo unashangaza.
Tafadhali sana, tunaombeni tulipwe ardhi yetu tena kwa square mita. Huwezi kumlipa mtu ana vyumba 15 ukamlipe sana vyumba viwili. Hii ni haki? Namuomba sana Mama Samia asiwaamrishe kwa mdomo watendaji wake, ashuke mwenyewe ikiwezekana, au mawaziri wake waje huku kwetu, kwa sababu sisi ndo walengwa, sio kwenye vyombo vya habari tu, kwa sababu tunasikia mengi kwenye vyombo vya habari. Ikiwa sisi wanamradi haya yanayosemwa hatujatendewa, si kweli.
Kutokana na malalamiko ya wananchi hao, tumezungumza na mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas ambaye amezungumzia kuhusiana na sakata hilo.
Zoezi la uboreshaji wa bonde la mto Msimbazi ni zoezi ambalo hakuna mwananchi hata mmoja anayekataa uwepo wa mradi huu, na wote wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mradi huu unatengewa fedha na mabadiliko yake yataleta taswira tofauti kabisa katika makazi yetu, kuboresha maisha ya watu, kuboresha miundo mbinu, lakini kuondoa katika hatari wale ambao walikuwa wakiishi maeneo yenye mafuriko kila wakati. Halikuwa zoezi jepesi kwa watu kuweza kulielewa kutokana na swala zima la tathmini ya nyumba na mali ambazo zitabidi ziondoke ili kupisha mradi ule. Sasa hapo ndipo palipokuwa na matatizo. Matatizo yanatokana na nini? Matatizo yanatokana na utaratibu mzima wa kufanya tathmini uliokuwa ukifanyika. Wananchi waliona kana kwamba mali zao hazikupewa thamani ile iliyokuwa ikistahili. Lakini miongoni mwa wote hao wapo watu ambao wameridhika moja kwa moja baada ya kuonyeshwa thamani ya nyumba zao, maeneo yao na mali zao, wameridhika nayo, zaidi ya watu 3,000 ambao hawa walifanyiwa tathmini mwanzoni katika mwaka 2021. Kwa hali hiyo basi, serikali tayari kwa mujibu wa mkutano wa leo imeshajitayarisha vizuri. Jedwali lenye kuridhia malipo yale tayari limeshasainiwa, na leo alikuwepo mtaalam mshauri wa mambo ya fidia amekuja mbele yetu na ametupa taratibu zake za kazi, na mwezi huu wanakwenda kutoa ratiba ya kuwafikia walengwa. Kwenye kila mtaa kutakuwa na mkutano na walengwa kwa maana ya waathirika. Taratibu za kulipa zimeshatayarishwa, na sisi tumefurahi kuona kwamba angalau hawa wa kwanza wanakwenda kupata fidia zao. Wale ambao Wamekuwa hawajaridhika wale sasa serikali chini ya utaratibu ambao umetengenezwa wataendelea kusikilizwa na kufikiwa mmoja baada ya mwingine. Maana yake ni kwamba kila mhusika ambaye atabidi aondoke eneo lile ataweza kufidiwa kwa stahiki inayofaa, kwa maana ya mujibu viwango vya kisheria vilivyokuwa vimewekwa. Na serikali hapa imetufurahisha sana kwa sababu imeenda mbali zaidi hata kwa wale wanafunzi ambao wanakaa katika maeneo yale, wanahitaji wahamishiwe shule, serikali itafanya kazi ile yeye wenyewe, kwa maana watawatafutia shule na kuwapeleka katika hizo shule za karibu na maeneo ambayo watakuwa wakiishi. Na jingine ambalo linafurahisha zaidi ni masuala mazima ya wapangaji. Tumesikia kwamba pia wapangaji wanaweza wakasaidiwa kwa namna moja au nyingine katika kuwaondoa pale. Na la mwisho ambalo tumelisikia ni kwamba wale ambao ardhi zao zilikuwa hazina kitu na haziwezi zikapata thamani, kwa sababu unajua maeneo yale si maeneo yaliyopimwa, lakini serikali inaangalia utaratibu vile vile wa kuangalia. Hivyo ni mambo ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi tumeridhika nayo na tunaona tunakwenda kuanza mradi karibuni, kwa sababu sasa swala la fidia linaenda kuwa la mwisho. Asante.